Naitwa Emmanuel Donasio Kawimbe, ni mwanachama wa baraza la wazee katika kijiji cha Mlanda. Ukweli kwa hadhi ambayo tumeshukuru, tunashukuru mheshimiwa diwani wetu Lupimo ambaye ni diwani mtendaji mzuri sana, pamoja na utatu wake, wakiwepo mheshimiwa mbunge wetu Aishi pamoja na rais wetu Mheshimiwa Samia. Kwa nguvu za chama chetu cha Mapinduzi, tunaona Mungu aendelee kuwabariki, kwani wanakwenda kwa vitendo, na sisi tunaombea katika utatu wao watuimarishe. Nimewahi kuishi na madiwani huko nyuma katika kata yetu hii ya Milanzi. Ukweli huyu mheshimiwa amekuja kuunganishwa na Aishi, amekuwa ni nguvu moja nzuri sana, pamoja na Samia wetu huyu rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Huyu diwani ni mchapakazi na ni mtendaji, anaonekana kabisa katika wazi, yeye ni mchapakazi ukilinganisha pamoja na hali ya mapokeo ya haya, lakini hata wananchi katika utendaji wa elimu upande wa shule sasa hivi Mlanda A mambo yanaenda vizuri. Madarasa yamekamilika muda wa miezi mitatu manne. Ukienda huko madaraja ndio usiseme, tulikuwa tuna usumbufu wa mawasiliano ya daraja hapa ya kwenda Mlanda A.
Sisi ni wakulima, changamoto tunazopambana nazo kiangazi, unakuta kwamba labda maji yanakuwa kidogo, lakini kuna baadhi ya mabwawa yanakuwa na maji lakini hayana uelekeo wa kwenda kwenye shamba liliko. Kwa hiyo tuliomba msaada kwamba endapo kama naweza katusaidia jenereta, tunaweza tukawezesha kilimo kikafaana. Kwa hiyo alituahidi, alivyotuahidi na kweli ameleta. Alivyoleta kwa kweli tumemshukuru sana. Kwa kweli tangia tuanze kuchagua madiwani sijawahi kumpata diwani kama huyu. Huyu diwani ameweza kutushirikisha sana sisi wazee. Kwanza viongozi wa serikali vijiji vitatu vyote hivi vya kata ya Milanzi amewazisha vyombo vya usafiri baiskeli, pamoja na viongozi wa ngazi ya kata, ngazi ya matawi, viongozi wenye viti wa matawi wote amewawezesha baiskeli kwa ajili ya usafiri. Kwa kweli bado changamoto nyingine ambazo anazifanya, amewakatia watu zaidi ya 30 bima ya afya wazee wanatibiwa bure, na ameahidi mpaka atatimiza wazee 100 ndani ya miaka 5. Bado hajachoka. Kuna wanafunzi anaowasomesha kila kijiji anachukua wanafunzi hawa watano anawapeleka Karangasa pale, anawalipia ada na uniform, viatu na nini. Kwa kweli kulingana na jinsi tunavyotegemea, endapo kama Mwenyezi Mungu atamuongezea maisha marefu, sioni sababu ya kumchagua mwingine mpaka aje kuchoka mwenyewe.
Tunashukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya Chama cha Mapinduzi inayoongozwa na mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea miradi mingi sana kwenye kata yangu. Imetuletea takriban bilioni 2.5, ambao bilioni 2 zimeenda kwenye maji, 0.5 zimeenda kwenye miradi mingine, maji, umeme pamoja na miundombinu na afya. Tunamshukuru sana mama yetu Samia Suluhu Hassan. Lakini ndugu mwandishi wa habari, tunamshukuru sana mbunge wetu kuwa kiungo kikubwa sana cha maendeleo. Tunamshukuru sana naye, lakini pia hata mimi kuunga juhudi za mama yetu Samia Suluhu Hassan. Na mimi nimejitahidi sana kusaidia wananchi wangu katika miradi mbalimbali. Kwa mfano kwenye elimu, nimesaidia mifuko ya saruji takriban 75, lakini pia nimesaidia wanafunzi wanaotoka kwenye kaya za kipato kidogo takriban 7 ambao wamegharimu karibia milioni 1.5. Lakini pia nimesaidia kwenye upande wa miundombinu, tumejenga vivuko pale Kasisiwe pamoja na Milanzi ambayo zimegharimu karibia 750,000. Lakini pia tumesaidia kwenye upande wa wazee kwa namna ya kuwawezesha kiuchumi. Tumewapelekea mashine ambayo itawasaidia kumwagilia maji, kumwagilia wakati wa kilimo kumwagilia, ambayo inagharimu 400,000.5. Lakini pia tumesaidia wazee kwa kuwakatia bima ya afya wazee 60 ambao tumetumia takribani 600,000 ili kuhakikisha kwamba angalau afya za wazee zinakuwa na zenyewe vizuri zaidi. Lakini kwa sababu kazi ya maendeleo si kazi ya mbunge, si kazi ya diwani tu, tumejaribu pia kuwahusisha pamoja na viongozi wengine kuhakikisha kwamba tunawasaidia miundombinu au tunawasaidia vifaa.
Kwa mfano, nimewasaidia viongozi wa kata pamoja na matawi yetu ya Chama cha Mapinduzi baskeli, lakini pamoja pia na viongozi wa vijiji vyote vitatu. Tumewasaidia baskeli ambavyo ni baskeli 25 zimegharimu karibia milioni 3.5. Hiyo yote tunahakikisha kwamba tunapokuja kuitekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi tunaitekeleza kwa pamoja. Tunashukuru sana serikali ya mama yetu Samia kwa kutekeleza ilani kwa vitendo. Lakini na pili, tunaahidi na sisi kumuunga mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa sababu ya kazi yake nzuri, tutamuunga mkono kwa kazi yake hiyo, lakini pia tutamuunga mkono mheshimiwa mbunge. Tutaendelea naye, na hii ni ahadi ya wananchi wote wa kata Milanzi.